Ambao hawako shuleni. Tulianza kuangalia tatizo ni nini na tunafanya nini ili wanafunzi warejee shuleni, lakini tuliangazia zaidi pia visa vya ukatili kwa dhidi ya watoto, mfano mimba kwa wasichana wadogo kuanzia miaka 14 mpaka 15. Tuliona kuna visa vingi sana ambavyo vimeripotiwa kupitia dawati la jinsia na watoto polisi, lakini kesi zingine tulizipata moja kwa moja ambazo tayari jeshi la polisi walikuwa wamezipeleka mahakamani. Kwa hivyo sisi kama waandishi wa habari mkoa wa Katavi tukaamua kuunda mtandao ambao utakuwa unafanya uchunguzi, kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia, lakini tukienda sambamba na swala la uhamasishaji wa uhifadhi wa mazingira, kwa sababu tunajua kuna mahusiano makubwa sana. Lakini tulienda mbali zaidi. Kampeni hii tulizindua mwezi wa 7 ambapo mkuu wa wilaya ya Mpanda Mheshimiwa Jamila Yusuf aliongoza uzinduzi huo katika kijiji cha Dirifu kiko manispaa Mpanda. Kwa nini Dirifu? Dirifu ni eneo la machimbo ambalo wakati waandishi wanafanya uchunguzi na kuandika habari za uchunguzi walibaini kwamba watoto wengi wameajiriwa kwenye eneo hilo kwa ajili ya machimbo, lakini bado kulikuwa na kesi karibu 16 ambazo ziliripotiwa eneo moja, watoto wamebakwa, wengine wamelawitiwa, wengine wamekatishwa kabisa masomo. Ndio maana tuliamua kuzindua katika eneo hilo. Kampeni yetu ilienda pia halmashauri ya Nsimbo ambapo tulichagua eneo lingine ambalo athari zake ni kama zilikuwa zinaendana baada ya utafiti wa waandishi wa habari, ilikuwa ni Ibindi, kata Ibindi kwa halmashauri ya Nsimbo, na kwenyewe pia tulibaini kwamba kuna matukio mengi sana ya wanafunzi kuacha shule wakiwa wamekatishwa aidha na wazazi wao kupelekwa kwenye kazi za majumbani kama kuchunga mifugo, wakati mwingine kilimo. Sasa tuliona hili nalo ni tatizo. Waandishi walifika kule, waliendeleza hiyo kampeni, lakini imekuwa na matokeo mazuri kwa sababu kampeni yetu inaenda sambamba na wataalamu wa umma, kwa maana kwamba tunashirikiana na dawati la jinsia na watoto, ustawi wa jamii na wadau wengine ambao wapo huko, ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna rushwa ya ngono pia, ndio maana unakuta TAKUKURU nao tunashirikiana nao. Sasa kampeni yetu imelenga kuwakumbusha wazazi, walezi na wadau wengine juu ya wajibu wa malezi bora kwa watoto. Ndio maana tunasema yuko wapi. Tunaamini kwamba mzazi yoyote yule akijiuliza mtoto yuko wapi, ana uwezo pia wa kufanya follow up, kujua maendeleo ya mtoto wake shuleni kitaaluma. Anaweza akafika shuleni akataka kufahamu mtoto wake ana maendeleo gani kitaaluma. Pengine akienda shuleni akabaini kwamba mtoto wake amedrop sana kitaaluma, atakuwa na uwezo wa kuwasiliana na mkuu wa shule ama academic, akauliza shida ni nini, labda watamwambia utoro. Sasa kama mzazi hafuatilii kujua mtoto wake yuko wapi, anaweza akajua yuko shuleni, kumbe anaaga nyumbani, anaenda shuleni, akifika njiani anabadilisha nguo, anatoa uniform, anavaa nguo za nyumbani. Visa hivi tulivikuta shule ya sekondari Mwangaza, tulivikuta pia shule ya sekondari Rungwa na shule nyingine ambazo pia tulikumbana na visa hivyo. Wanafunzi wanaaga wanaenda shuleni lakini hawafiki shuleni. Kwa hivyo Yuko Wapi imejikita kwenye mazingira hayo. Bahati nzuri mnaona hapa tunashirikiana vizuri sana na serikali ya wilaya Tanganyika, kwa maana kwamba ya wataalamu ambao mmewasikia hapa wakiwapa mafunzo. Sisi kwetu tunajua hiyo ni accountability, uwajibikaji, kwa sababu sisi tu wenyewe waandishi tukienda field kwenda kuchunguza, lakini kukawa hakuna uwajibikaji wowote, haisaidii. Kwa hiyo tulichagua njia ya kutumia mamlaka za umma kwa sababu wana sera, wapo ambao wana enforce law, kwa mfano kama polisi na wanasheria hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba sehemu ambako kuna uzembe umefanyika, aidha kwa wazazi, walezi na wadau wengine, hatua ziwe zinachukuliwa. Mfano, kuna visa vilitokea Dilifu kwamba mtoto kafanyiwa ukatili, wameripoti polisi, polisi wamekuja wamemkamata muhusika anayetuhumiwa, alafu wale wazazi wanabaki nyumbani na mashahidi wengine hawataki kutokea mahakamani.
Mwisho wa siku wanakaa ndani ya wiki moja, wanashangaa yule mtuhumiwa wanapishana naye mtaani. Kwa hivyo kukajengeka tena picha nyingine kwamba polisi wanakamata watuhumiwa alafu wanawaachia. Lakini tukiwauliza polisi na wao wanasema bado kuna elimu ndogo kwa wazazi, kwa sababu wakishakuwa wamelalamika na wadau wengine wametoa malalamiko, wanaishia hapo, hawataki kuwa na mwendelezo wa kisheria, kwa maana kwamba kusaidia serikali wakati wanapeleka yale mambo kisheria. Kwa hivyo tuliona mfumo huu utatusaidia sana. Kwa hivyo mimi ni kushukuru sana kiongozi.